Majira ya asubuhi na taswira ni kama hii katika mtaa wa Kitengela ambapo watu waliolewa chakari wamejinyoosha pembezoni mwa barabara na hata nje ya majengo. Wakazi walilalamika kuhusiana na hali hii na kusababisha maafisa wa polisi kushirikiana na machifu eneo hilo kuanzisha operesheni katika vituo vinavyodaiwa kuuza pombe haramu. Watu wapatao 60 walitiwa nguvuni Alhamisi baada ya wao kupatikana wakibugia vileo nje ya muda uliotengwa kuburudika.
Mimi nikapunguza sasa, vile nilikuwa natumia mbeleni sio hivyo natumia saa hii, kwa sababu hata mimi siku hizi sasa nimekuwa busy, kazi zinapatikana nafanya, sishughuliki na mambo ya pombe.
Wamalize pombe kwanza, alafu kwa maklabu ndio tusikunywe pombe basi. Lazima tunywe, maanake inauzwa kwa club. Na ni pesa zangu zinanipeleka pale, si ati nimeenda huko kwenda kupika pombe za haramu haramu.
Maboksi zaidi ya 50 ya pombe haramu yalinaswa na kupeleka katika kituo cha polisi cha Kitengela. Wakazi walifurahishwa na operesheni hiyo ya kupambana pombe haramu katika eneo hilo. Waliotiwa nguvuni watafikishwa mahakamani hii leo. Dana Rose, QTV.